Juzi juzi wakaua Jirongo. Jirongo alikuwa Nairobi na mwenzetu mnamjua, si ndio? Akatoka akimwambia mimi naenda nyumbani kwa mama saa 5 ya usiku. Saa 8 hadi Jirongo anapatikana kwa ajali. Ile basi ambayo ilifanya ajali, mwenye anaongea ni driver peke yake. Na anaongea ati aliona Jirongo akiingia kwa mafuta, akatoka kwa mafuta, akakuja, akaenda wrong side, akakuja hivi ati wakakongana na yeye. Huyu driver alikuwa anaendesha gari ama alikuwa amesimama? Now, hii gari ilikuwa inaenda Busia, si ndio? Wanasema ilikuwa inaenda Busia imebeba Waluhya. Kweli Mluhya anaweza kuona ajali akose kutoa ushuhuda ya hiyo ajali? Mluhya walikuwa Waluhya 65, hakuna hata Mluhya mmoja aliona hiyo ajali. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno kweli? Hawa jamaa wawache kuua watu. The era of killing political competitors should end. Ama namna gani? Sasa Jirongo ameua. Jirongo alikuwa na uluhya ya kuua mtu. Alikuwa anaamini in the emancipation and empowerment of our community. We feel a great loss kwamba amekufa. Lakini kifo ya Jirongo should not be in vain. Watu wetu, ile mambo watu wetu wanapigania nyinyi isikuwe ni ya kufanyia mchezo, ya kufanyia mzaha. Watu wanajua mambo ya uongozi. Nyinyi mnakaa hapa na jamii ya Wakalenjin wako hapa. Wakati wa kura, President Ruto sio lazima kuja hapa atafute kura. Hata saa hizi ukiwauliza wanasema 2027 waliamua. So wanasemanga hivyo. Na nyonyo ananomba hata natembe sikeji dokota we mkhaneka cha waina bokola pila sa yes yes. Mkaumie nyonyo mtaumia. Bubwami bakuranga, bubwami bakura.